Kwa nini ulitaka kufanya zinaa na mteja wako?
Na waganga wako huko mkata mkata huko.
Hapa mimi nazidi kuhangaika na mawazo na muwaza Mautanga sijui nini. Pengine wewe ndo chanzo kikubwa cha mwanangu wewe kukamatwa. Yaani waganga wengine bwana hata sijui yukoje. Yaani umeniambia eti kabisa kwamba eti kama haiwezekani unafanyaje? Kama sina boyfriend unafanyaje?
Nimekwambia hata mimi naweza kukusaidia.
Hivyo mzee unajielewa kweli wewe? Unajitambua kweli wewe mganga? Umezoea kuwachezea wengine, kwangu mimi umefeli baba. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi nilifuata tiba, sijakufuata wewe. Na kama umeshindwa basi acha, na sio lazima.
Kumbuka.
Sihitaji kukumbuka.
Kwani unafikiri ni mimi? Masharti ya dawa ya kupaka hivyo ndo anavyotaka. Ufanye na mwenza au ufanye na mtu atakayekusaidia. Sasa mimi nilikuwa tayari kukusaidia.
Hapana, siwezi. Siwezi kufanya mambo kama niache bwana.
Sasa kama wewe mjanja, nenda na nuksi yako na utakufa na roho ya umauti.
Hata wewe mwenyewe utakufa vile vile. Kwani wewe umetokea wapi? Lazima kufa na nikifa mimi nikitangulia na wewe utafuata. Puzi wewe.
Utakufa na nuksi.
Na wewe mwenyewe utakufa vile vile.
Tembea na roho ya umauti.
Natembea nayo.
Ni wewe leo ungejichanganya, ningekula pweza kizani. Ila hizi mbinu nazo zishapitwa na wakati. Itabidi nipange mipango mingine.
Unajua toka tufike hapa nashindwa kuelewa. Una stress, kukaa ukae, umesimama tu. Shida ni nini?
Kuna mjinga ameingilia akili yangu, amechanganya ubongo wangu, ameingilia izaa zangu. Mimi nafikiri huyu sitamwacha salama.
Unavyoniambia hapa nakuchezea mtu akili. Mimi nashindwa kuelewa. Kivipi? Hebu fafanua basi, acha mafumbo.
Damu yangu mimi unamwaga damu kiolela hivi hivi? Hapana.
Tatizo Robi, unazunguka mafumbo mengi. Unamaanisha nini?
Kama siku ile nilivyokuelekeza yule shemeji yako.
Najua.
Yule shemeji yako tayari alishakuwa na kichanga tumboni. Hali ya kuwa kwamba sina mtoto, ni mtoto wangu wa kwanza. Leo hii kuna mjinga amemshika shika akili, amempa madawa, amemtoa mimba. Yani we.
Aha. Hapo sasa Robi naanza kukuelewa. Yaani unamaanisha yule shemeji alikuwa na ujauzito.
Yeah.
Kuna mtu kamrubuni akapewa ujauzito, si ndio maana yake?
Yani amemshika akili, amempa madawa ili afresh. Kwa hiyo shemeji yako mimba imetoka.
Ah. Sasa Robi unataka tufanyeje?
Damu ulipwa kwa damu.
Robi nimekuelewa. Sasa hapo cha kufanya, tunajua sisi ndo kontawa hapa mjini. Tuna mauni kibao, tuna wasela, tuna wahuni kibao mtaani. Tuende tuchukue wahuni, tuende tukamate mtu tumfungie ndani. Si ndo tutajua tutafanyaje? Tumwage damu au tufanye kitu chochote ambacho tunajua sisi.
Basi haina shida. Tena kama hili tutafanikiwa, mimi nafikiri sitakuacha bure. Lazima nikuone.
Hapana Robi, wewe ni ndugu yangu. Tena zaidi ya ndugu. Yaani rafiki umepitiliza sasa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ndugu yangu, ndugu yangu jamani.
Karibu.
Dada huonekani. Upo. Za siku.
Wema kabisa, sijui wewe.
Mungu anasaidia vipi?
Nashukuru Mungu kwa kweli tuko salama.
Shoga yangu sio kwa mivyombo hii.
Ah, wewe acha tu. Yaani kiukweli nina matatizo chungu mzima humu ndani Saumu. Sielewi hata naanzia wapi na malizia wapi. Najiona nina mkosi tu kiukweli.
Aisee, pole dada.
Ni changamoto. Yaani huwezi amini. Siku hiyo ndo nimefikiwa na mgeni hapa. Alipofika hapa nimefurahi mgeni ujio wake, lakini muda si muda kumbe mgeni yule shogangu alikuwa mjamzito. Ghafla tu tumbo likamuuma sana. Damu zinamtoka, kumbe ndo mimba ishatoka hivyo.
Alikuwa na mimba.
Kumbe alikuwa na mimba, mimi sijui. Ikabidi tumpeleke hospitali, hamna namna. Tukampeleka hospitali. Wakati wa kurudi namkuta mjukuu wangu kakaa hapo sebleni, shoga yangu. Mtoto analia kama hana akili nzuri.
Baraka.
Baraka. Kaniambia wamekuja maaskari hapa, wamemchukua baba.
Shoga yangu kwanza pole na mitihani.
Au shoga yangu mwanao hajaacha ule mtindo wake ule nilokuambiaga.
Aliapa kabisa, akapiga na magoti kwamba haturudia. Lakini nashangaa sasa, sijajua jamani.
Sasa kwanza mi vyombo yote hii, huyo mkoi yuko wapi? Sio kuja kuosha hivi vyombo unaosha yeye shoga yangu.
Katoka.
Katoka. Na anajua kabisa kuna mambo ya polisi ya mume wake. Ametoka. Au shoga yangu, uone kama kuna kitu kinaendelea hapa? Labda kuna mchezo mkweo anaucheza nao mapolisi wakuja kumchukua mtoto wako.
Wasiwasi ndo akili, lakini sidhani
Yaani huu mchezo shoga yangu, umkweo anaujua vizuri tu. Na kama kaweza kumtoa mtoto wako au mume wake, shoga yangu itakuja kwako safarini, wewe utatoka kwenye nyumba ya mtoto wako hii shoga yangu. Hebu zinduka dada, zinduka, hii nyumba mtaikosa. Upo? Nyumba utaikosa, mtoto unamkosa. Haya, utaenda wapi? Warudi kijijini? Shoga yangu, kijijini kuna kuhusu. Na hapa mjini kila mtu na familia yake. Utaenda kuomba msaada kwa nani?
hivi Somo anaweza akafanya hivyo kweli, kwa sababu unaona akatubu mwenyewe, kaomba misamaha mingi.
Umemzaa wewe. Umemzaa wewe.
Sijui,
Dada, moyo wa mtu ni msitu, anaweza akaomba tu msamaha wa kinafiki. Moyo wa mtu ni msitu, ndugu yangu. Yaani kama Laiti kaweza kumtoa mume wake hapa ndani na kumpeleka kwa mapolisi, shoga yangu, zamu yako wewe inakuja, utatolewa hapa kama mbwa.
ila wasiwasi ndo akili.
Shauri yako mjini hapa
Sasa hata sielewi.
nitakupeleka kwa waganga zangu, na waganga wako huko mkata mkata huko. Shoga yangu, tunaenda kule, unamdhibiti huyu mkweo na unaidhibiti hii nyumba na mtoto wako unamhangaikia. Upo mjini hapa shoga yangu, zinduka, usikae kiboya boya. Shauri yako, utakosa kila kitu.
Basi sawa ndugu yangu, hilo mimi nimekuelewa na nitajaribu kulifikiria vizuri. Nitakwambia, nitakuja hapo gengeni, basi nitakupa majibu kamili.
Mapema. Unavochelewa chelewa hivi utamkuta mwana si wako. Hivi unaona mimi pale gengeni kwangu mimi nauza mpaka nachoka wateja ndi ndi ndi. Nimeenda huko shoga yangu. Mtu ukija na hela yako ya kopela pale, unarudi kinyume nyume mpaka kwako. Sipokei hela ya kopela pale ndugu yangu. Upo? Chukua maamuzi mapema shoga yangu. Upo? Mimi nakuacha.
Basi sawa ndugu yangu, karibu.
Haya dada.
Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Pole na matatizo lakini.
Asante.
Sam, leo nimekuleta katika maeneo haya kwa sababu mimi ni mtoto wa tajiri. Babangu mimi ni mtu mwenye mali nyingi sana. Babangu ni mtu mwenye majumba mengi, magari na pesa pia. Leo nimekuleta hapa kwa sababu leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nimekuandalia zawadi nzuri.
Wow.
Natumai utakapoiona utaipenda. Kwa hiyo nimekuandalia zawadi nzuri sana mpenzi wangu. Natumaini nitakapokuonyesha utaifurahia.
Nafurahi kusikia hivyo Bahati.
Okay, sawa. Zawadi yenyewe ni hii hapa. Nyumba nimekuandalia kwa ajili yako.
We Bahati, yaani unataka kumaanisha hii nyumba ni ya kwangu?
Hii nyumba ni mali yako na ufunguo kuanzia sasa ni mali yako.
Habari yako?
Salama tu, sijui umeamkaje.
Vipi hali ya mgonjwa?
Mgonjwa ndio hivi, ndo kama unavyomuona hali yake.
Sawa, najua umekaa hapa kwa muda mrefu sana. Pole kwa hilo. Na pia nilikuwa naomba uende ukapumzike. Mimi nitakaa hapa na mgonjwa, nitamwangalia kwa hali ya umakini wa juu sana.
Sasa kwani situngekaa wote tu hapa tumhudumie mpaka daktari aje?
Hamna Samu, usijali kuhusu hilo. Mimi nitakaa hapa na mgonjwa, kwa hiyo nenda kapumzike kwanza.
Sawa.
Usijali.
Haya basi, hebu chukua uangalifu juu yake.
Sawa, usijali, niko makini.
Hivi Zuu, hili swala la Mautanga kukamatwa, hujahusika kweli wewe? Maana huku nyuma umemfanyia mwanangu vitu vingi sana vya ajabu. Sembuse na hili umelisuka we mwenyewe. Hapa mimi nazidi kuhangaika na mawazo na muwaza Mautanga sijui nini. Pengine wewe ndo chanzo kikubwa cha mwanangu wewe kukamatwa.
Mama, hivi toka siku ile nakwambia kama nimebadilika, uniamini? Au nikwambie mara ngapi kwa mimi nimebadilika?
Wewe ni mnafiki, huna chochote utakachoniambia. Nina wasiwasi kubwa sana na wewe. Na huenda unataka kuirisi hii nyumba. Sasa ndugu yangu kipenzi, hapa umefeli. Kama umeamua kufanya hii njama mpaka mwanangu mimi ateketezwe huko, kisa tu hii nyumba, kaa ukijua kabisa Mautanga ana mtu wa kumsimamia na ni mimi hapa. Hutoweza kabisa, nishakwambia. Ah! Sasa watu waje wamkamate. Mtu ashaakiri makosa yake kwamba mimi jamani sintorudia tena. Aje akamatwe leo? Kipindi cha nyumba anafanya hayo matukio, mbona hawakumkamata?
Mama, hivi unadhani mimi napenda maisha tunayoishi? Na nikikwambia nimebadilika, ujue nimebadilika kweli. Hata kipindi kile nafanya mambo, nilikwambia kama yeye kwa sio akili yangu. Hivi unadhani mimi napenda mwanangu kutokwenda shule? Eh? Halafu sijui nyumba, sijui duka, sijui mali, havina chochote ndani ya mapenzi mama. Hivi uone nami ninavyohangaika mara kwa nani, kwa nenda kutafuta dhamana kwa ajili ya mume wangu. Nampenda mume wangu. Siwezi kufanya hivyo.
Eti unaenda kutafuta zamana. Unaenda kutafuta zamana? Wewe uliniambia vipi kuhusu zamana? Oh, haitowezekana, sijui nini. Wewe, hey, ninachotaka mimi ni mwanangu. Yaani ushanitia mashaka makubwa sana. Nimevuta picha zote za nyuma. Usitake kunila akili kabisa.
Bahati. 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 Pole Bahati. Najua utakaa sawa. Pole sana. Najua utakaa sawa tu. Pia Sam kaenda kupumzika. Maana amekaa hapa kwa muda mrefu sana. Nilipokuja hapa nikaleta chai, nikamwambia akapumzike kwanza, maana hadi namuonea huruma. Basi ngoja nikuwekee chai kwanza unywe. Na chai tena hutaki? Basi sawa, ngoja nikampigie Sam aje kwanza. Nahisi akija utakunywa chai. Hello Sam. Hello. Hello.
Hivi mimi nimeacha mji wangu huko kijijini na kuja mjini, iko wapi furaha yangu? Hivi nakuja kushuhudia mwanangu anapotea mbele ya macho yangu mimi. Laiti kama nyumba ingelikuwa inahamishwa kama kiberiti, basi mimi ningeihamisha nikaipeleka kijijini nyumba ya mwanangu. Naanzia wapi? Naishia wapi?
Kwa nini ulitaka kufanya zinaa na mteja wako? Mbona hatukuagiza kufanya hivyo?
Nisamehe sana kapo.
Na wala misingi ya kazi yetu haisemi ufanye hivyo. Unakosea.
Nisamehe kapopo.
Unakosea.
Nisamehe sana kapo.
Tuahidi kwamba hautorudia.
Nisamehe sana kapo.
Hautorudia.
Haya.